Hallelujah.
Haleluya.
I want to greet you in the mighty name of Jesus Christ.
Nataka nikusalimu katika jina la Bwana Yesu Kristo.
We want to welcome you on our online service, Sunday service.
Tunataka kukaribisha katika hii utaratibu wetu wa ibada kwa hii siku ya Jumapili wa mtandaoni.
It's a very amazing day that the Lord has made.
Ni siku njema tena Bwana ameifanya.
So wherever you are,
Kokote uliko,
stay tuned.
tafadhali baki, chukua Biblia yako,
Take your Bible, take your phone, your iPad, and everything that whatever you can use.
chukua simu yako na chochote kile ambacho unaweza kutumia,
Don't forget to invite someone
na usisahau kumwalika mtu
as we are starting our wonderful Sunday service.
tunapoanza ibada yetu ya siku ya Jumapili.
The Bible says wherever two or three gather together
Biblia inasema wawili au watatu wakutanikapo kwa jina lake Yesu Kristo anakuwa katikati yao.
in his name, Jesus Christ is in their midst. It's amazing that God is in our midst.
Inafurahisha kwamba Mungu yuko katikati yetu,
But it's amazing that he is in us.
na ni inapendeza sana kwamba yuko pia ndani yetu.
So I want you feel free to worship the Lord today.
Sasa nataka ujisikie huru kumwabudu Mungu siku ya leo.
As we sing the songs together, just feel free to worship the Lord.
Tunapoimba nyimbo hizi pamoja, uwe huru kabisa kumwabudu Mungu.
Remember, if you have got a testimony
Kumbuka, kama utakuwa na ushuhuda wowote
about what God has been doing for your life,
wa kile Mungu ambacho amekuwa akikufanyia kwenye maisha yako,
or probably we have been praying for you and God has healed you.
au penginepo tumekuombea na Mungu amekuponya,
It's God who is healing.
ni Mungu anayeponya.
But we love to hear testimonies,
Lakini tungependa pia kusikia hizo shuhuda, sio kwa ajili ya kuonyesha,
not to make a show of it, but just to thank God together with you.
lakini ni kwa ajili ya kumshukuru Mungu pamoja nawe.
And for those who have been sending prayer requests,
Na kwa wale pia ambao wamekuwa wakitutumia maombi,
my pastor pray for this and this and this.
mchungaji, naomba niombee moja, naomba niombee hili, naomba niombee lile, bado tunaendelea kukuombea.
We are still praying for you. And if God has done it, please tell us back that thank God, God has answered my prayer, so that we keep on praying God for something else.
Na kama Mungu amefanya, basi utujulishe ili tumshukuru Mungu au tuendelee pia na maombi mengine.
You are very special and peculiar people.
Wewe ni wa muhimu na wa thamani sana.
And so we don't wanna treat you as a stranger. We want to treat you as a son of the King of Kings.
Sasa hatutaki kukufanya kama mtu ambaye ni wa kawaida tu, lakini kama mtoto wa mfalme.
So it's a great honor to serve you.
Na tunajisikia vizuri sana kukutumikia.
So God bless you so much today.
Mungu akubariki sana siku ya leo.
And so we are going to have a worship together and then start our service.
Tutakuwa na kuabudu pamoja, alafu tutaanza ibada yetu.
Amen. So if you have a question, you have a prayer request, as the numbers are going through the screen, down the screen,
Na kama una swali na pia unahitaji maombezi, namba hizo zinazopita hapo chini unaweza ukatuma ujumbe,
please send a text and we're going to have it and pray for you,
na tutakuwa nao na tutakuombea,
trusting God that He can do it for you.
tukimwamini Mungu pamoja kwamba atafanya.
Amen.
Amen.
We bow down and worship Yahweh. We bow down and worship you, Yahweh. We bow down and worship you, Yahweh. Say we bow down. We bow down and worship Adonai.
Wewe ni Mungu Adonai.
Father, we worship you.
Mungu, tunakuabudu wewe.
We come to bow down
Tunakuja mbele zako tukiinama,
as we surrender to you, Almighty God.
tunapojiachilia kwako.
Father, we have nothing but you.
Baba, hatuna yoyote ila wewe.
We got nobody but you.
Hatuna yoyote ila peke yako wewe.
You are all in all.
Wewe peke yako ndiwe peke yako.
Father, we worship you today.
Tunakuabudu siku ya leo.
Thank you for everyone that is watching.
Asante kwa kila anayeangalia.
Thank you, Lord, for our lovely nation, Tanzania.
Asante kwa ajili ya nchi yetu pendwa Tanzania.
Thank you, Lord, for our neighboring country.
Asante kwa ajili ya nchi pia za jirani.
Thank you, Lord, for everyone that, Lord, you have loved.
Asante kwa kila mmoja ambaye unampenda.
And thank you for the price that, Lord, you paid just to pay for our sin.
Na asante kwa gharama uliyoilipa ili kulipia dhambi zetu.
Father, in the mighty name of Jesus, we are in your presence just for you.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, tuko kwenye uwepo wako kwa ajili yako.
Father, speak to us, encourage us.
Baba, zungumza nasi, tutie moyo.
Father, give us our destiny.
Baba, tupe hatima zetu,
Change our thinking.
badilisha mtazamo wetu.
Father, we surrender our lives unto you.
Tunajiachilia maisha yetu kwako, tunakupa wewe Bwana, katika jina la Yesu Kristo.
We give it all to you, Lord. In the mighty name of Jesus. Amen.
Amina.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. It's amazing.
Hallelujah.
It's a wonderful day that the Lord has made.
Ni siku nzuri njema tena Bwana ameifanya.
And we are about to hear the word of God.
Na tunaenda sasa kusikia neno la Mungu.
We don't want to take long time.
Hatutachukua muda mrefu,
We're going to use a very short time.
tutatumia muda mfupi tu.
But I believe the Holy Spirit have got a package for all of us.
Lakini ninaamini kwamba Roho Mtakatifu ana kitu kwa ajili yetu siku ya leo.
We have a season. We are in the season
Tuko kwenye wakati au nyakati
that God is restoring
ambapo Mungu anarudisha
his people.
watu wake.
God is restoring his people.
Mungu anarejesha watu wake.
Those who were far away from him.
Wale waliokuwa mbali kutoka kwake,
God is restoring.
Mungu anawarejesha.
And so I'm very happy to know that someone somewhere is being restored back to the Father.
Kwa hiyo nina furaha sana kujua na kusikia kabisa kuna mtu mahali fulani anarejeshwa kwa Baba.
So as you take your Bible right now,
Sasa unapochukua Biblia yako sasa,
we are going to talk about restoration.
tutaenda kuongelea kwa habari ya urejesho.
And we're going to have a different perspective
Na tutakuwa na mtazamo tofauti kabisa
that is all about restoration.
ambao unahusiana na urejesho.
What God is expecting of us when we are restored.
Mungu anategemea nini kutoka kwetu ambako ataturejesha.
Hallelujah. So we have been having a lot of teachings all over
Hallelujah. Tumekuwa na mafundisho mengi kila mahali yanayohusu urejesho.
about restoration. But I know today, in one way or another, God is going to do something.
Lakini najua kwa namna moja au nyingine Mungu ataenda kufanya kitu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. So open with me in your Bible,
Hallelujah. Sasa fungua pamoja nami katika Biblia yako
the book of Joel,
kitabu kile cha Yoeli
chapter number 2,
na ile sura ya pili,
and we read from verse 25 to 27.
na tutasoma kuanzia ule mstari wa 25 mpaka mstari wa 27.
Yes. The Bible says, "So I will restore to you the years that the swarming locust has eaten, the crawling locust, the consuming locust, and the chewing locust, my great army which I sent among you.
Biblia inasema,
You shall eat in plenty and be satisfied, and praise the name of the Lord your God, who has dealt wondrously with you. And my people shall never be put to shame. Then you shall know that I am in the midst of Israel. I am the Lord your God, and there is no other. My people shall never be put to shame."
Soma. Nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa nililotuma kati yenu. Nanyi mtakula chakula tele na kushiba na kulihimidi jina la Bwana Mungu wenu aliyewatendea mambo ya ajabu, na watu wangu hawatatahayarika kamwe. Nanyi mtajua ya kuwa mimi ni katikati ya Israeli, na ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu, wala hakuna mwingine, na watu wangu hawatatahayarika kamwe.
Amen. This is a very powerful verse for this kind of a generation we have right now.
Sasa huu ni mstari ambao una nguvu sana kwa kizazi hichi tulicho nacho sasa.
You know, in this kind of season, God is raising up an army.
Kwenye nyakati hizi Mungu anainua jeshi.
It's a great army.
Ni jeshi kubwa.
A great army that will take the kingdom of God in a high speed, and it will make sure that to the ends of the world, the kingdom of God is being spoken.
Ni jeshi kubwa ambalo litachukua ufalme na litahakikisha ufalme huu unapelekwa kwenye pande zote za dunia.
But before the army is being raised,
Lakini kabla ya jeshi hili kuinuliwa, kuna kitu lazima kitokee
something must happen known as restoration.
kinachoitwa urejesho.
Restoration. So I will try to define what is it.
Urejesho. Sasa nitakufafanulia nini maana ya urejesho.
Now, restoration
Sasa urejesho
is bringing something back to its original position.
ni kurudisha kitu kwenye nafasi yake ya asili.
It was somewhere, and probably it has been misplaced,
Kilikuwa mahali na penginepo hakijawekwa sehemu ambayo ni sahihi, au kuna mtu alikichukua.
or someone took it. So it is no longer at that particular place it was supposed to be.
Kwa hiyo haiko tena kwenye ile nafasi yake ambayo kilikuwepo tokea mwanzo.
Now, when you restore it, you are bringing back to its origin place.
Sasa unapokirejesha, unakirudisha kwenye nafasi yake ya asili.
That means it was stored somewhere.
Inamaanisha ilikuwa hakipo au kiliibiwa.
Now, this is what happens.
Sasa hiki ndicho kinachotokea
When we talk of the word restore,
tunapoongelea neno maana ya urejesho.
you find there is a word store in it.
Kuna neno la kama sehemu ya kuhifadhi, hifadhi ya mahali.
Yes, there is the word store in it.
Kuna neno hifadhi,
Now, it's a picture like there is something that was in a certain store.
inaonyesha picha kwamba kuna kitu kilikuwa kimehifadhiwa mahali.
That thing was hidden somewhere in the store,
Kile kitu kilikuwa kimefichwa huko,
but it was taken away.
lakini sasa kimechukuliwa.
So now there is a work to restore.
Sasa kuna kazi ya kukirudisha tena pale kilipokuwepo.
Remember, this is not a new thing.
Sasa kumbuka, hiki sio kitu kipya, ni kitu kile kile,
It is the same same thing, but it was not in its original place.
lakini hakikuwa kwenye nafasi yake ya asili.
So it is not a new thing.
Sasa sio kitu kipya,
So we are not renewing it.
sio kana kwamba tunaleta sasa kitu kipya, ni kitu kile kile,
No, it is the very, very same thing, but it was not in its origin place.
lakini hakikuwa kwenye nafasi yake ya mwanzo.
So when we restore it, we are taking it as it is,
Sasa tunapokirejesha, tunakichukua kama kilivyo
and we are putting value on it,
na tunakiwekea thamani,
and then we bring it back.
alafu tunakirudisha.
Hallelujah.
Haleluya!
So that's restoration.
Sasa hiyo ndiyo maana ya urejesho.
Now you have to understand there is no restoration without destruction.
Sasa lazima uelewe, hakuna urejesho bila kuharibika.
There must be destruction somewhere.
Lazima kuwe na uharibifu mahali.
Someone probably came in and destroyed something,
Kuna mtu labda alikuja akaharibu, alafu alipoharibu akakipata kile alichokiharibu,
and he got it. He got something out of what he destroyed.
akapata kile alichokiharibu,
He got something out of what he destroyed.
akapata kitu kwenye kile alichokiharibu.
Now, what he got, he went with it.
Sasa kile alichokipata akaondoka nacho,
But those at the place where it was stored before,
lakini sehemu ambayo ilikuwa imewekwa au kimehifadhiwa kabla
it became destroyed.
kikawa kimeharibiwa.
Let us take a picture of a thief.
Sasa tuangalie picha ya mtu mwizi.
When he comes, he's destroying first
Anapokuja mwizi anaharibu kwanza
so that he can steal.
ili aweze kuiba.
You see that?
Unaona,
Now, if he will not destroy,
asipoharibu hawezi kuiba.
then he cannot steal. So that's why the Bible says,
Na ndio maana Biblia inasema
the devil comes to kill, destroy, and steal.
yeye anakuja kuua, kuharibu na kuiba.
Why?
Kwa nini?
If there is no destruction, he cannot get that thing that has been hidden.
Kama hakuna uharibifu hawezi kukipata kile kitu ambacho kimefichwa.
Hallelujah.
Haleluya.
So I hope you understand what I'm talking about.
Na fikiri unaelewa kile ninachokizungumzia.
Now, when we talk the restoration in the spiritual arena,
Sasa tunapoongelea urejesho kwenye ulimwengu wa roho,
we are taking a picture of something
tunaona picha ya kitu ambacho kiliibiwa,
that was stolen, and when that thing was stolen, the thief caused destruction
na kilipoibiwa mwizi akasababisha uharibifu kwa mtu
to someone who had that thing.
ambaye alikuwa na hicho kitu.
You get that point?
Unapata point hiyo.
Remember, without destruction, there is no restoration.
Kumbuka, bila uharibifu hakuna urejesho.
So what the devil did,
Sasa kile Ibilisi alichokifanya, alikuja kuharibu kwanza.
he came to destroy first. He destroyed the human kind.
Aliharibu ile mfano wa mwanadamu.
He destroyed a man
Alimharibu mwanadamu
that was created by God.
ambaye aliumbwa na Mungu,
He destroyed him.
akamharibu.
And when he destroyed him, he stole something and he went away.
Na alipomharibu akaiba kitu na akaondoka nacho.
Now, when God visited Adam
Na ndio maana Mungu alipomtembelea Adamu kwenye bustani ya Eden,
in that Eden, God is asking Adam, where are you?
Mungu akamuuliza Adamu, uko wapi?
And this man has got no right answer.
Na huyu Adamu hakuwa na jibu sahihi, kwa sababu alikuwa amejificha mahali,
He's somewhere hidden somewhere. He is destroyed this time.
alikuwa ameharibiwa wakati huu, alikuwa uchi,
He's naked. Come on. He is naked this time.
alikuwa uchi wakati huu.
That is destruction.
Huo ni uharibifu.
Before he was not naked.
Kabla ya hapo hakuwa uchi, lakini wakati huu yu uchi.
But this time he is naked. And now because he's naked, he's trying to fix his nakedness.
Na sasa kwa sababu yu uchi, anajaribu kuficha ile aibu yake, lakini tayari
But already the thief has gone with something.
ameshaondoka na kitu, mwizi.
Hallelujah.
Haleluya.
I see the Spirit of God is teaching us something.
Naona Roho Mtakatifu wa Mungu anatufundisha kitu hapa,
That he was destroyed.
kwamba alimharibu kwanza,
He destroyed Adam first.
alimharibu Adamu kwanza.
And when Adam was destroyed,
Alipoharibiwa tayari akawa uchi.
he became naked. That means there was vacuum, emptiness.
Inamaanisha kulikuwa na kitu ambacho hakuna kitu, kulikuwa hakuna kitu ndani yake tena.
The store was no longer closed.
Sasa ile hifadhi haikuwa na kitu tena.
Hallelujah. That's simply the picture of nakedness.
Haleluya. Sasa hiyo ndio picha ya uchi.
Nakedness means emptiness.
Uchi unamaanisha hakuna kitu tena.
Now, Adam realized that I am not the same as I used to be.
Na Adamu akagundua mimi siko vile vile kama nilivyokuwa mwanzo.
So he's trying hard to fix his nakedness.
Na sasa akajaribu kurudishia tena ule, yani kama kuficha ficha ile aibu yake.
He wants to fill the gap,
Sasa anataka kujaza ile nafasi ambayo haipo, ule uchi.
the nakedness. Hallelujah.
Haleluya.
But remember,
Lakini kumbuka,
Satan was not there.
Ibilisi hakuwepo tena hapo.
He already took something.
Tayari alishachukua akaondoka.
Now, in order for a restoration to take place,
Sasa ili urejesho uje, Yesu ilibidi aje.
Jesus is coming. He has to fix a man first.
Lazima sasa amtengeneze sasa kwanza mwanadamu.
Without fixing your house,
Bila kutengeneza sasa ile nyumba kwanza,
A thief will come back tomorrow and he will take something else.
atakuja tena kesho na atachukua tena kitu kingine, na atakuja tena wiki ijayo atachukua tena kitu kingine, mpaka utakuwa hauna kitu, mpaka uwe kabisa hauna kitu chochote.
He will come the next week. He will take something else until you become nothing, until you become empty. And that is the plan of the devil.
Na huo ndio mpango wa Ibilisi, anakuharibu moja kwa moja mpaka uwe sio mtu tena, si kitu.
He destroys you completely until you become nobody. Now, Jesus knew it and understood something, that in order to bring back what has been stolen,
Sasa Yesu alijua na alielewa, ili kurejesha kilichoibiwa lazima kwanza nitengeneze nyumba.
I have to fix the house. Hallelujah.
Haleluya!
I have to fill the gates.
Lazima nijaze ile nafasi.
If it has been destroyed completely, I have to rebuild it.
Kama imeharibiwa moja kwa moja, lazima niijenge tena upya.
I have to build my house so that the thief cannot come and steal.
Lazima nijenge nyumba yangu ili mwizi asije akaja na kuiba.
Hallelujah.
Haleluya!
That's what the Bible says.
Ndicho Biblia inasema,
I will build my church,
nitalijenga kanisa langu
and the gates of the hell shall not prevail against it.
na malango ya kuzimu hayataliweza.
This is the house.
Sasa hii ndiyo nyumba.
The church is the house.
Kanisa ni nyumba.
Jesus is building the church so that he can restore
Yesu anajenga kanisa ili aweze kufanya urejesho wa kile ambacho kilikuwa kimepotea.
of what has been lost. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Jesus knew it.
Yesu alijua,
So he had to fix the house first.
ndio maana ilibidi atengeneze nyumba kwanza,
That's why he had to die for you and me.
na ndio maana ilibidi afe kwa ajili yako na yangu,
So that when he is done,
ili akishakuwa amemaliza,
he could say it is finished.
ili aweze kusema ni imekwisha, imekwisha.
It is finished. What has it been finished?
Nini kimekwisha?
The house is now complete.
Nyumba imemalizika.
My church, which is my house, it is now complete.
Kanisa langu ambalo ndio nyumba yangu sasa limemalizika.
Now I can restore.
Sasa ninaweza kufanya urejesho, ninaweza kufanya urejesho
I can restore something that was stolen.
kile ambacho kilikuwa kimeibiwa.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. It is very interesting when we understand what God is doing in our lives.
Inapendeza sana tukielewa ni nini Mungu anafanya kwenye maisha yetu.
This time of a season, God is restoring something.
Wakati huu na nyakati hizi, Mungu anarudisha kitu, anarejesha.
The church was being broken.
Kanisa lilikuwa limevunjika,
The church was destroyed with false teaching,
kanisa lilikuwa limeharibika na mafundisho ambayo ni ya kiongo,
with business in it instead of preaching the kingdom.
biashara kanisani badala ya kuhubiri injili ya kweli.
Jesus was making the church.
Yesu alikuwa anatengeneza kanisa.
Jesus is making the church.
Yesu anatengeneza kanisa.
Right now he's fixing the church.
Sasa hivi analitengeneza kanisa,
He's bringing back the order.
anarudisha mfumo sahihi, anarejesha mfumo sahihi,
He's restoring the order. He's bringing back what was stolen.
analeta kile ambacho kilikuwa kimeibiwa.
The nations were despising the church.
Mataifa yalikuwa yanalidharau kanisa, lakini wakati huu
But this time, the gap has been filled.
ile nafasi imejazwa.
I'm talking to somebody in the mighty name of Jesus.
Ninaongea na mtu hapo,
The time has come.
wakati umefika, nyumba imeshamalizika, Yesu ameshamaliza,
The house is now complete. Jesus has fixed the holes. The thief cannot steal again.
adui hawezi kuiba tena.
Whatever the devil planned
Chochote ambacho Ibilisi alikuwa amepanga
to take inside of the church, we have a new report.
kuchukua ndani ya kanisa, tuna habari njema.
The doors are closed.
Milango imefungwa, madirisha yamefungwa.
The windows are shut. That means nothing will get out.
Inamaanisha hakuna kitakachoweza tena kutoka ndani,
Nothing will church,
Sasa Mungu anaporejesha kanisa,
He's bringing us back to somewhere.
anaturudisha mahali.
Let me tell you where we've taken back and what was stolen.
Sasa ngoja nikwambie, tunaporudishwa na kile kilichoibiwa.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Let me tell you, the Bible says, don't you know that your bodies are the temple of the Spirit of God?
Ngoja nikwambie, Biblia inasema hamjui ya kwamba miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Haleluya.
Don't you know that the bodies are the temples of the Holy Spirit?
Hamjui ya kwamba miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu.
Now, what does it mean?
Inamaanisha nini?
When the devil came, he destroyed our bodies.
Ibilisi alipokuja aliharibu miili yetu.
Woo! He destroyed our bodies.
Aliharibu miili yetu.
He planted something which is called sin.
Akapanda kitu kinachoitwa dhambi.
He planted something which is called sin.
Akapanda kitu kinachoitwa dhambi.
And instead, he removed holiness.
Na sasa akatoa utakatifu, akatoa haki, akatoa amani, akatoa upendo, akatoa furaha, akatoa
He removed righteousness. He removed peace. He removed love. He removed joy. He removed everything that is godly.
kila kitu kilichokuwa cha kimungu na akaleta dhambi.
And he brought sin. Now, this man in his body is destroyed by sin.
Sasa huyu mtu kwenye mwili wake umeharibiwa na dhambi.
Sin is a destruction.
Dhambi ni muharibifu.
Sin is a destruction force.
Dhambi ni uharibifu una nguvu.
It's a force that destroys.
Ni nguvu inayoharibu.
Now, when sin operates in somebody's body,
Sasa dhambi inapofanya kazi kwenye mwili wa mtu, inachukua ufahamu, inachukua hisia, inachukua hisia, inachukua mamlaka,
it takes your mind, it takes your feelings, it takes your emotions, it takes your will, till you become nobody.
mpaka unakuwa sio kitu tena.
When you no longer live, but sin lives in you,
Sasa mpaka inafika mahali sio wewe unaishi bali dhambi,
you become completely destroyed.
unakuwa umeharibiwa moja kwa moja.
Thank God for Jesus Christ, because he paid the price to restore us back.
Asante Mungu kwa ajili ya Yesu Kristo, kwa sababu alilipa gharama ili kuturejesha.
Now, what Jesus did, he came, he died, he paid the penalty of sin.
Sasa Yesu alichokifanya, alikuja, akafa, akalipa gharama ya dhambi.
That means this time, the sin was destroyed.
Inamaanisha wakati huu siri ilikuwa imeharibiwa,
Sin is no more.
dhambi ilikuwa imeharibiwa.
So sin was to be taken out.
Sasa dhambi ilikuwa itolewe.
You know, when something has been destroyed,
Unajua kitu kinapoharibiwa,
some materials are dead already.
kuna vitu vinakuwa vinakufa.
We need to reform it.
Lazima tuvitengeneze upya, lazima tuvitengeneze.
We need to fix some things. So sin was taken out, but it had impacts.
Sasa dhambi ikatolewa, lakini tayari ilishazaa matunda.
Some people lost their peace.
Kuna watu walipoteza amani,
Some people lost their families.
kuna watu walipoteza familia,
Some people lost their joy.
kuna watu walipoteza kazi,
Some people lost a lot of things in their lives.
kuna watu walipoteza vitu vingi sana.
So that was damage.
Sasa huo ulikuwa ni uharibifu.
The body, the mind, the soul was damaged.
Mwili, roho, nafsi viliharibiwa.
So what Jesus did, he took out sin and he started making this man afresh by restoring the real structure of the body that was designed by God.
Sasa Yesu alichokifanya, akatoa dhambi na akaanza kumtengeneza mtu mpya kwa kumrejesha ile uhalisia wa mwili ambao ulikuwa umetengenezwa tokea awali na Mungu.
Hey, Jesus is restoring the real structure.
Yesu anarudisha ule mfumo sahihi ambao ulikuwa umetengenezwa.
God had a structure.
Mungu alikuwa na mfumo fulani.
Now Jesus is restoring the structure.
Sasa Yesu anarudisha ule mfumo.
The devil destroyed,
Ibilisi aliharibu
and the structure was no more.
na mfumo haukuwepo tena.
Take a picture of a big building.
Pata picha ya jengo kubwa.
Now you see it's a big house.
Unaona labda ni nyumba kubwa.
Wow. It's an amazing house.
Inapendeza.
You know that it's lovely house.
Inapendeza sana.
But when it is destroyed, it has no shape.
Lakini ikiharibiwa inakuwa haina tena sura, inakuwa tena haipendezi.
It has no structure. You cannot understand the pattern.
Hauwezi hata kuelewa mfumo wa huo nyumba umetengenezwaje.
Hallelujah.
Haleluya.
That's what happened.
Ndicho Hicho kilichotokea.
The devil destroyed everything.
Ibilisi aliharibu.
So the picture of who a man was supposed to be was destroyed.
Sasa picha ya mtu alivyotakiwa kuwa haikuwepo tena.
So the devil destroyed our image.
Sasa Ibilisi akaharibu sura na mfano.
Now Jesus, the Master, comes.
Yesu akaja, anakuja kutengeneza.
He's coming to build. Now what is he building?
Anajenga nini?
He's restoring the nature and the character of God, so that whatever was supposed to be under our authority,
Anarudisha asili na tabia ya Mungu, ili kila kilichotakiwa kiwe chini ya mamlaka yetu itakisikia sauti zetu.
it will adhere in our voice. Let me tell you this.
Ngoja nikwambie kitu.
Every time you are in your position,
Kila wakati unapokuwa kwenye nafasi yako, kuna vitu nje kule
there are things out there response to your position.
vinakuitikia.
Remember, your position gives you a title.
Kumbuka, nafasi yako inakupa kichwa.
Your position gives you a name.
Nafasi yako inakupa jina.
Before you are employed to be a teacher, for example,
Kabla labda haujaajiriwa kuwa mwalimu, mfano,
there is an office of a teacher.
kunakuwa na ofisi ya mwalimu.
You are not known as a teacher if you are not at that place where you teach.
Hautajulikana kama ni mwalimu kama haupo kwenye ile ofisi ya ualimu.
So it's until you are in the position of teaching, then your name will be called a teacher.
Ni mpaka uwe kwenye nafasi ya ualimu jina lako litaitwa mwalimu.
You cannot be an engineer
Hauwezi kuwa karakana
if you are not in the position.
kama hauko kwenye nafasi.
I'm talking to somebody in the mighty name of Jesus.
Ninaongea na mtu katika jina la Yesu.
I want to tell you, when you are in your position, there are things that are happening, and these things will respond to your position.
Ninataka nikwambie, ukiwa kwenye nafasi yako kuna vitu vinatokea, na hivi vitu vitakuitikia kwenye nafasi yako.
Now, what God did,
Sasa Yesu alichokifanya, Mungu alichokifanya, akamtengeneza mwanadamu kwenye mfano na kwenye sura
He created a man in his likeness and his form, in his image.
yake.
The Bible says he put him somewhere in the Eden.
Biblia inasema akamweka mahali kwenye bustani ya Edeni.
That means it was his position.
Inamaanisha ilikuwa ni kwenye nafasi yake.
He could operate when he was there.
Aliweza kufanya kazi alipokuwa pale.
All the animals could respond.
Wanyama wote walimuitikia,
Everything could respond.
vitu vyote vilimuitikia,
Economic could respond.
uchumi ulimuitikia,
The future was brilliant.
hata mbele yake ilikuwa nzuri, ilikuwa ni milele.
It was eternity. There was no limit because he was in his position and everything responded to him.
Hakukuwa na changamoto kwa sababu alikuwa kwenye nafasi yake na kila kitu kilimuitikia.
When the devil came to destroy, he took him out of the position.
Ibilisi alipokuja kuharibu, akamtoa kwenye nafasi.
The Bible says God is coming and asking Adam, where are you?
Biblia inasema Mungu anakuja na akamuuliza Adamu, uko wapi?
Where are you?
Uko wapi?
Where are you?
Uko wapi?
I suppose you are in this position.
Nilijua uko kwenye nafasi yako.
When you are in this position, you are not ordinary Adam.
Ukiwa kwenye nafasi yako unakuwa sio mtu wa kawaida.
When you are in this position, you operate in the spiritual realm.
Ukiwa kwenye nafasi yako unafanya kazi kwenye ulimwengu wa roho.
When you are in this position, you have authority.
Ukiwa kwenye nafasi yako unakuwa na mamlaka.
When you are in this position, your life is not ordinary.
Ukiwa kwenye nafasi hii, maisha yako sio ya kawaida.
Adam, what happened?
Adamu, imetokea nini?
Where are you?
Uko wapi?
Where are you?
Uko wapi?
And Adam was out of the position.
Na Adamu alikuwa ametoka kwenye nafasi, hakuna kitu kilimkubalia tena, na akajiona hana kitu tena, uchi.
Nothing could respond. He saw himself as empty, naked. Why?
Kwa nini?
Nothing responds
Kwa sababu hakuna kitu kilimuitikia tena,
because he was out of the position.
kwa sababu alikuwa ametoka kwenye nafasi yake.
I tell you, brothers and sisters, it doesn't matter how long you will fast and pray.
Ninawaambia ndugu zangu, haijalishi umeomba na kufunga kiasi gani,
It matters where are you?
inajalisha uko wapi, nafasi yako iko wapi.
Where is your position? There are things there.
Kuna vitu pale vinakusubiria wewe uwe kwenye nafasi yako.
They are waiting for you to be in your position. The time you are a boss,
Wakati wewe ndio kiongozi wa ofisi fulani,
you are given a title, everybody's calling you boss.
kila mtu anakuita mheshimiwa, mheshimiwa.
That title is because of the position that you are.
Hiko cheo ni kwa sababu ya ile nafasi uliopo,
And they will give you an office.
na watakupa ofisi,
And everybody will say, this is boss's message, office.
na kila mtu atasema hii ni ofisi ya mheshimiwa fulani fulani.
Probably they will give you a good car.
Penginepo watakupa hata gari zuri,
They will say, this is our boss's car.
watasema hili ni gari la mheshimiwa fulani fulani.
You know what?
Unajua nini?
One day, you misbehave.
Siku moja utakapofanya ndivyo sivyo,
Something is going to happen that will take you out of that office.
kuna kitu kitatokea, watakutoa kwenye ofisi ile, na mara ghafla waliokuwa wakikuita mheshimiwa hawatakuita tena mheshimiwa.
And immediately, those who were calling you boss, they won't call you again. Immediately, those cars you were driving as a boss, they are no longer going to be given.
Mara moja magari yale walikuwa wakiendesha kama mheshimiwa hayatakuwa tena kwako.
Immediately, the respect you are given, it will no more be there.
Mara moja ile heshima ulikuwa ukipewa haitakuwa tena pale.
Why?
Kwa nini?
You have lost your position.
Umepoteza nafasi.
I'm here to tell somebody, you better stay in your position.
Niko hapa kumwambia mtu, kaa kwenye nafasi yako.
God comes to ask you, where are you?
Mungu anakuja kukuuliza uko wapi?
Stay there.
Kaa hapo, kaa hapo.
Stay there. That's why Jesus came to restore.
Ndio maana Yesu alikuja kurejesha.
He's not restoring material things.
Harejeshi vitu,
He's not restoring your house.
harejeshi nyumba,
He's not restoring your marriage.
harejeshi ndoa,
He's not restoring your business.
harejeshi biashara.
I'm sorry to say this.
Samahani kwa kusema hivyo.
He is restoring your nature and character
Anarejesha asili na tabia,
because you are belonging to somewhere.
kwa sababu kuna mahali unatakiwa.
You are from God.
Umetoka kwa Mungu,
Yes, until you go back to God, nothing will respond out.
ni mpaka urudi kwa Mungu. Hakuna kitu kitakuitikia.
The power of dominion,
Yale mamlaka ya kumiliki
it is given to those with the nature and character of God.
yamepewa wale walio na asili na tabia ya kimungu.
It's better you pray for God to restore you back to Him,
Ni bora ukaomba Mungu akurejeshe kwake,
because that is where you belong.
kwa sababu ndiko ambako unatakiwa.
That is your position.
Hiyo ndio nafasi yako.
I want to talk to you, brothers and sisters.
Ninataka nikwambie ndugu yangu, huu ndio wakati ambao anarejesha kanisa.
This is the time God is restoring the church. It doesn't matter how bad it was.
Haijalishi ilikuwa baya kiasi gani,
It lost its nature. It lost its character.
lilipoteza tabia yake na asili,
But God is restoring it.
lakini Mungu analirejesha tena.
It's no longer going to feel shame. That's what Joel says.
Halitapata aibu tena. Ndio yale Yoeli anasema,
No longer you will be called shameful.
hautatena itwa tena, hautatahirika tena.
Yes, Corona has destroyed you.
Ni kweli korona imekuharibu,
But here comes Jesus Christ to restore you with the nature and character of God.
lakini Yesu anakuja akurudishe tena kwa asili na tabia ya kimungu, na maisha yako hayatakuwa tena vile vile.
And your life will never be the same. This time, when you have the nature and character of God, you will become the true person.
Wakati huu unapokuwa na asili na tabia ya Mungu, utakuwa mtu halisi,
You will have a true anointing.
utakuwa na upako halisi,
You will have a true knowledge of God.
utakuwa na maarifa sahihi ya kimungu, utakuwa mwabudu halisi.
You will become real worshiper. The time of doing pretendence has come to an end.
Wakati ule wa kuleta
We are not pretending anymore.
wakati ule wa kuleta vificho umeisha.
No more pretending.
Hakuna tena kuigiza igiza.
It is the time to be real.
Ni wakati wa kuwa halisi.
The Lord is building His church.
Mungu anatengeneza kanisa,
He's taking out some samples.
anatoa vitu,
He's taking out some issues.
anatoa vitu,
He's taking out sin in the church.
anatoa dhambi kanisani,
He's taking out sin in the church.
anatoa dhambi katika kanisa,
He's restoring the fivefold ministry with power.
anarejesha zile huduma tano kwa nguvu katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. People are rising right now with the fear of God.
Watu wanaamka, wanainuka wakiwa na hofu ya Mungu.
They will not compromise.
Hawata tena shirikisha shirikisha,
It will not be like 50-50.
hawatakuwa nusu nusu.
The time has come, and now it is the time.
Na wakati umekuja, na sasa ndio wakati
God is restoring the nature and the character of His people.
Mungu anarejesha tabia na asili ya watu wake.
Let me tell you,
Ngoja nikwambie,
Things are waiting for your manifestation.
Vitu vinasubiria udhihirisho,
But you don't just manifest.
lakini haudhihirishi tu.
Things are waiting for your awareness.
Vitu vinasubiria ujijue.
Your marriage needs to be restored,
Ndoa yako inahitaji kurejeshwa,
but you must be in your position.
lakini lazima uwe kwenye nafasi yako.
Your spiritual life matters more than your material things.
Maisha yako ya kiroho yanajalisha sana kuliko vitu.
This is the time we're going to preach about the kingdom of God.
Huu ndio wakati tutakaohubiri ufalme, habari za ufalme.
This is the time when ministers will stop doing witchcraft in the church.
Huu ndio wakati ambapo watumishi hawatafanya tena mambo ya uganga kanisani.
This is the time of preaching the truth.
Huu ndio wakati wa kuhubiri ukweli.
And if your life is not given to Jesus Christ, this is the season God wants to build you.
Na kama maisha yako hujampa Yesu Kristo, huu ndio wakati Mungu anataka kutengeneze.
You were destroyed with sin.
Ulikuwa umeharibiwa na dhambi,
You are destroyed with any alcoholic whatever, with addictions.
ulikuwa umeharibiwa na ulevi, ulikuwa umeharibiwa na tabia,
But God wants to take them out.
lakini Mungu anataka azitoe
And He wants to bring the nature.
na anataka kuleta asili.
He said, I created you in my own image.
Anasema nilikuumba kwenye sura na mfano.
The image you are living right now, it is not my image.
Sura na mfano unaoishi sasa sio mfano wa Mungu.
Somebody destroyed you.
Kuna mtu aliharibu,
You are no longer definable.
haueleweki tena.
Nobody can talk about you.
Hakuna mtu anaweza kuongelea tena, hakuna mtu anaweza kukubali tena, hakuna anayeweza kuja karibu yako.
Nobody can accept you. Nobody can come closer to you. You are stinking.
Unanuka.
Why?
Kwa nini?
Because you have been destroyed.
Kwa sababu umeharibiwa.
The Father loves you.
Baba anakupenda,
He wants to restore you.
anataka kurudishe tena, anataka kujenge,
He wants to build you. He wants you to live His nature.
anataka uishi asili yake,
He wants you to live His character.
anataka uishi tabia yake,
And that is what God will do for you.
na hicho ndicho Mungu atafanya kwa ajili yako.
Your life will never remain the same.
Maisha yako yatabaki kama yalivyo katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus, this is the time to restore.
Huu ndio wakati wa urejesho.
May God restore love back to you.
Mungu arejeshe upendo tena kwako.
May God restore peace back to you.
Mungu arejeshe tena amani kwako.
May God restore joy into your life.
Mungu arejeshe tena furaha kwako.
May God restore your family back.
Mungu arejeshe tena familia yako kwako.
This is the season of restoration.
Huu ndio wakati wa urejesho.
Great revival is being restored.
Uamsho mkubwa unarudi, unaletwa.
A great revival is the impact.
Uamsho mkubwa ndio unaoleta matokeo, ndio matokeo
Is the impact of what God is going to do in this particular season.
wa yale Mungu anaenda kufanya kwenye wakati kama huu.
God is building the church.
Mungu anajenga kanisa.
The church is getting back into order.
Kanisa linarudi kwenye utaratibu sahihi.
I don't want you to miss what God is doing in this particular season.
Sitaki ukose kila kitu Mungu anafanya kwenye nyakati kama hizi, katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. Tanzanians, wake up!
Tanzania, amka!
Tanzania, wake up!
Watanzania, amkeni!
Africa, now it is the time.
Afrika, huu ndio wakati
God is restoring your real nature.
Mungu analeta asili halisi.
That you were not created as monkeys.
Hatukuumbwa kama wanyama,
We were not created poor.
hatukuumbwa tuwe maskini,
We were not created with diseases.
hatukuumbwa tuwe na magonjwa,
We were not created to be a testing sample, whatever.
hatukuumbwa tuwe majaribio ya vitu.
We were created in the likeness and the image of God.
Tuliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu.
Wake up!
Amka, wakati umekuja.
The time has come. Your Father in heaven is looking at you and is getting proud of you.
Baba wa mbinguni anatuangalia na
And is saying, this is my time.
anasema, huu ndio wakati wangu.
Lift up your eyes and see what I have for you.
Amka, angalia nilichoandaa kwa ajili yako.
This is the season.
Huu ndio wakati.
May God bless you.
Mungu akubariki.
May God bless you.
Mungu akubariki.
I want us to pray
Nataka tuombe
because we have to be restored.
kwa sababu lazima turejeshwe.
Remember, the devil destroys,
Kumbuka, Ibilisi anaharibu,
but we are being restored.
lakini tunarejeshwa.
This Sunday, I want you to think
Jumapili hii nataka ufikiri
Where you have been destroyed,
Pale ambapo umekuwa umeharibiwa,
and allow Jesus to come in your heart
na mruhusu Yesu aje kwenye moyo wako,
to remove sin, to take away all those pains,
atoe dhambi, atoe maumivu,
to remove the unforgiveness.
atoe kutokusamehe, halafu
Then he gives you a new idea,
akupe utambulisho mpya,
new life.
maisha mapya,
You have a different image
una sura nyingine katika jina la Yesu.
in the mighty name of Jesus. Father, in the name of Jesus, thank you for your word.
Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya neno lako.
Thank you because you're restoring.
Asante kwa sababu unaturejesha upya.
Thank you for your love.
Asante kwa ajili ya upendo wako.
Thank you for everyone that is watching right now.
Asante kwa kila anayetutazama.
Father, it's a blessing to know that we have been restored.
Baba, ni baraka zako kujua kwamba tumerejeshwa kwako.
It's a blessing to know that whatever the plan the devil had for our lives,
Ni baraka kujua kwamba kila mpango mbaya Ibilisi alikuwa nao wa kuharibu maisha yetu,
of destroying our life, oh, Father, you have come to restore us.
Baba umekuja kuturejesha, kuturudisha kwenye nafasi zetu.
Bring us back to our position. Let everything that was meant for us
Wacha kila kitu ambacho kilikuwa kimedhamiriwa kwa ajili yetu
hear our voices, understand our position, that it will follow the order
kisikie sauti zetu, kielewe nafasi zetu, kwamba kitafuata mfumo katika jina la Yesu Kristo.
in the mighty name of Jesus. And for my brother who has not given his life to Jesus,
Na kwa kaka yangu, ndugu yangu ambaye hajampa Yesu maisha yake,
you can pray this prayer with me.
unaweza kuomba maombi haya pamoja nami.
Dear Lord Jesus,
Baba wa mbinguni,
I say thank you.
ninasema asante.
Today I receive you
Leo ninakukubali
so that you build me up,
ili unijenge upya,
that I will be of a new image and character
ili niwe mwenye sura na mfano
of your image and of your character.
wa sura yako na mfano wako.
Forgive all my sin.
Nisamehe dhambi zangu zote.
I receive your love.
Ninapokea upendo wako.
And this time,
Na wakati huu
be the Lord of my life.
uwe Bwana na Mwokozi
I give you my life.
wa maisha yangu. Nakupa maisha yangu.
I give you my life.
Nakupa maisha yangu.
And I receive the gift of your Holy Spirit
Na ninapokea zawadi ya Roho wako Mtakatifu kwenye maisha yangu, aniongoze
in my life to guide me into your ways.
kwenye njia zako,
In Jesus' name,
katika jina la Yesu.
amen.
Amina.
God bless you.
Mungu akubariki sana.
God bless you.
Mungu akubariki sana.
Let us know if you have given your life to Jesus Christ,
Wacha tujue kama umempa Yesu maisha yako, kama vile ambavyo wengine pia wanafanya.
as others are doing. Please take the number down.
Tafadhali chukua hizo namba hapo chini, tutumie ujumbe popote ulipo.
Please send us a text message. Wherever you are, you might be in Tanzania or outside Tanzania, but please send us a message.
Unaweza kuwa Tanzania au nje ya Tanzania, lakini tafadhali tuma ujumbe.
Let us know that someone has given his life to Jesus,
Wacha tujue kwamba kuna mtu amempa Yesu maisha yake, na tunataka kukuombea na kukuombea zaidi.
and we want to pray for you. But if there is some issues in your life,
Lakini pia kama kuna vitu kwenye maisha yako, magonjwa
sickness in your life, any kind of sickness, disappointments, discouragement, whatever, remember, for this cause,
ya aina yoyote, kukatisha tamaa kwa aina yoyote, kumbuka kwa sababu hii
the Son of God was manifested.
Mwana wa Mungu alidhihirishwa.
Why?
Kwa nini?
To give you life in abundance.
Ili akupe uzima, uzima tele.
So it's your right to be healed
Ni haki yako kuponywa katika jina la Yesu.
in the mighty name of Jesus. Right now, please touch wherever you are suffering,
Tafadhali wakati huu gusa popote ambapo unaumwa, popote palipo na maumivu kwenye mwili wako,
wherever there is pain in your body. And I command that sickness to leave you right now
na ninaamuru maumivu yako kuache sasa mara moja katika jina la Yesu Kristo.
in the mighty name of Jesus, and receive healing.
Na pokea uponyaji sasa,
And let glory be to the King of Kings.
na wacha utukufu uwe kwa Mungu mfalme wa wafalme, katika jina la Yesu.
In Jesus' name.